Kama kawa vipi?
Fresh ni nani na leo ilikuwa kwa vipi mpaka wewe kuwepo hapa?
Okay, kwa Timotion mimi ni moja kati ya founders kwa sababu kwa mara ya kwanza miaka kama 7 au 8 nyuma ni watu watatu ndo tuliweza kuanzisha hii kitu. Mimi, Robert Elia pamoja na Dr. Fazi. Kwa hiyo mimi nasimama ni moja kati, sina cheo chochote by the way Timotion, lakini ni moja kati ya watu ambao tulitengeneza hichi ambacho kinaonekana leo.
Timotion ni kati ya lebo ambazo zimekuwa zikiwazalisha na kuwakuza vijana kutoka sehemu moja kwenda kuwapeleka sehemu nyingine. Na leo tunamzungumzia Green Boy ambaye ni kijana aliyewakusanya watu kuja kusherehekea siku yake hapa. Pengine tumtazame Green Boy katika industry ya muziki yuko vipi?
Wasanii wote ambao unaona Timotion ni wasanii ambao hawajaanza tu, yani kwamba tumewapata jana, leo kila mtu anawaona. Kabla ya Mesha naomba, amini, kabla ya Green Boy naomba nikukumbushe watu kama kina Amichiba. Amichiba sisi tumeanza naye kwenye Timotion ikiwa hamna mtu anamfahamu Amichiba. Tukamfanyia branding, promotion na investment. Leo hii kila mtu ukimuuliza kuhusiana na wasanii wa kike wa kwanza atamtaja Amichiba. The same kwa Mesha Amazing, ameshinda BSS mwaka jana, lakini Mesha ambaye tulimrecruit sisi kwenye timu yetu kwa mara ya kwanza sio Mesha huyo ambaye watu wanamuona. Kwa hiyo sio kwa Green Boy peke yake, kila msanii ambaye anatoka Timotion ni msanii ambaye amestart kutokea kwenye zero. Sisi tumetumia nguvu yetu na muda wote kumtengeneza. Ndio maana Green Boy leo mimi nafurahi kwa sababu tulianza na Green Boy ikiwa hamna ambaye anamfahamu. Yaani ukimwambia mtu huyu ni msanii, mtu anaanza kuwaza msanii ana kazi, hatujui amefanya nini. Kwa hiyo sisi tuliamini kwenye kile ambacho tulikiona, na ndio maana mpaka leo watu wamekuja hapa kwa sababu ya Green Boy ambaye sisi tulimwamini kitambo.
Lebo ya Timotion mpaka sasa hivi ina wasanii wangapi ambao inawalea? Timotion.
Kwa wasanii officially sasa hivi wako wawili ambaye ni Mesha Amazing pamoja na Green Boy, lakini tuna watu wengi ambao wameshapita kwenye familia yetu, watu kama Michiba, watu kama Ano Melody, watu kama Neka na wengine. Lakini tuna wasanii wengi. Sisi sio watu ambao tunamwamini msanii from nowhere. Yaani leo tu tumekutana naye, kesho tukampeleka sokoni. Tuna wasanii wengi wako underground bado. Kuna wasanii wengi tunawatengeneza bado hatujafikia level ya kuwatangaza. Kwa sasa hivi ambao wapo officially nadhani ni Mesha Amazing pamoja na Green Boy.
Mesha sasa hivi tunamuona ni kijana ambaye tunamzungumzia katika swala la muziki, ni mwanamuziki tofauti sasa hivi. Tumemtoa kwenye kimikoa mikoa, sasa hivi anakwenda kimataifa sasa. Green Boy naye tunaona leo ni albamu yake ya kwanza. Tunatarajia nini kutoka kwa Green Boy? Na pengine tuepushe zile dhana za kwamba mtu akishaanza kuonyesha matunda basi ana relax.
Unajua kwa nini kwanza tuna wasanii wawili alafu ni wa aina mbili za muziki tofauti? Mesha anaimba na Green anachana. Tunatamani tuonyeshe watu kwamba kwenye kila aina ya muziki investment ndio uchawi. Yaani ukifanya investment ya kutosha matokeo yake yanakuwa. Ambacho amekifanya leo Green Boy hakuna msanii wa hip hop ambaye amewahi kufanya. Kulaunch album kwa namna hii, kufanya performance ya namna hii, kuwa na set nzuri ya show kwa namna hii, hamna msanii wa hip hop amewahi kufanya. Kwa hiyo tunaonesha watu kwamba Green Boy ni rapper wa aina gani na yupo kwenye mikono ya aina gani. Kwa hiyo unaona hizi zinafanyika na hivi ni mwanzo, kwa sababu hajawahi kuwa na album, ndio mara ya kwanza anatoa album. Hajawahi kufanya tukio lake kubwa la one man army kama hivi ambavyo amefanya, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo the way ambavyo tunaendelea kusogea, mipango ambayo ipo, watu wataprove kwamba Green Boy ni aina gani ya rapper.
Kingine labda pengine cha kumwambia Green Boy, kwa sababu tunaona wasanii wengine wana relax wakishatoa albamu moja, ya pili, ya tatu, nakuta mtu kasha relax na amelizika tu na maisha.
Wasanii wa Timotion namna kurelax, yani natamani watu wangejua hata maisha ambayo tunaishi pale headquarters. Yani sisi kurelax ni pale ambapo umefanya kitu kimekubali, umefanya kingine kimekubali, hapo unaweza ukarelax. So ameshafanya cha kwanza, ni mapema sana kurelax. Hapa yeye mwenyewe pia anaumiza kichwa nini kingine afanye baada ya kuwa amefanya hichi, kwa sababu response ya watu, feedback ya watu inapokuwa kubwa kama hivi, inaonyesha kwamba watu wana imani na wewe. Kwa hiyo unapojisahau inakuwa ni moja kati ya sehemu ya kwanza kuvunja imani, lakini pili kujirudisha nyuma mwenyewe. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Timotion tumemwandaa Green Boy na namna ambavyo tunawaandaa wasanii wetu, wanajua nini unatakiwa ufanye unapofanikiwa. Kwa hiyo kwa mafanikio madogo ambayo ameyapata Green Boy hapa, naamini amemuonesha kitu kwamba baada ya kufanikiwa kwenye hili unatakiwa ufanye kitu gani kingine.
Pamoja na kuwepo Timotion, ni kati ya presenters hapa mjini, na nini ambacho unakwenda kukifanya kuhakikisha kwamba msanii huyu hatoishia tu katika lebo ya Timotion na akaishia na mziki wake hapo?
Hilo nikiongea kwa experience, nadhani tumefanya kwa Michiba, tumefanya kwa Mesha. Sisi hatujawahi kuwa na msanii ambaye ameishia hapa hapa. Ukiangalia vizuri, tulikuwa na Michiba, alienda top 5 ya BSS mwaka ambao alishiriki na alifanya vizuri, akafanya mpaka collab kubwa baada ya hapo. Tulifanya kazi na Ano the same, alienda akawa mkubwa. Mesha juzi mwaka jana tu hapo.
Ameonyesha ukubwa, si umenielewa? Kwa hiyo ambacho sisi tunakifanya tayari tuna mipango kuhakikisha Green Boy anaenda. Yani Green Boy ambaye tutamuona mwakani sio Green Boy huyu ambaye tunamuona anafanya vitu hivi mwaka huu. Kwa hiyo mwakani kuna improvements zitakuwepo, kadri muda unavyozidi kwenda kuna mabadiliko. Kwa hiyo watu wategemee kubwa sana kutoka kwa Green Boy. Timotion hatufanyagi vitu kwa kuepuka. So tumejiandaa, tuna proper package kwa ajili ya kuhakikisha Green Boy anaenda.
Asante kwa muda wako.
Asante. Mimi la mwisho ni washukuru Kayuni TV, mmekuwa na sisi, mmetusupport. Asante kwa support yenu. Asante pia kuendelea kumsupport Green Boy, msichoke, muendelee kusupport kazi zake na muendelee pia kusupport kile ambacho Timotion tunakifanya, kwa sababu tunapokuwa na wadau kama nyie inakuwa ni rahisi pia sisi kutekeleza majukumu yetu, kuwafikia watu vile ambavyo tunataka. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa kufunga safari kuja hapa, imekuwa ni siku kubwa, tumeenjoy, kila mtu ameondoka hapa amekuwa satisfied na ambacho kimefanyika. Kwa nadhani pia nyie mtakuwa ni mabalozi wazuri kwenda kuwaambia watu ambao hawakuwepo nini ambacho tumekifanya leo.
Asante sana.
Big time.